بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. Nikiendelea katika kubainisha dhalalat na talbisat za Salim Barahiyan baada ya sisi kufanya muhadhara wetu leo katika Masjid Sheikh Al-Imam Ibn Baz ulioko Mtimkavu Makorora Tanga, akazungumzia kuhusu suala la Safarul Hawali na Salmanul Auda. Akadai kwamba Safarul Hawali na Salmanul Auda kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen hakumtoa katika daira la Ahli Sunna, pamoja na kwamba aliulizwa maswali haya. Sheikh akauliza kwamba je, unamkufurisha mwenye kufanya madhambi makubwa? Je, unaona masala kutoka kwenye taa ya mahakimu watawala? Yote akawa anasema la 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 la, mpaka mwisho Sheikh akamwambia basi wewe umekuwa umesalimika na khawarij, idhan hadha al-khariji ala ahli al-batil. Na pia namuongezea kwamba Sheikh akasema basi tunamdhania khairi kwamba ni mtu wa khairi. Haya maneno nataka kuyafanya kwamba Safarul Hawali pamoja na matukio yake aliyofanya kama anavyothibitisha yeye mwenyewe kwamba ni mtu anayefuata nyayo za Ikhwan al-Muslimin. Yeye Barahiani anathibitisha hivyo kwamba huyu anafuata nyayo za Ikhwan al-Muslimin, lakini Sheikh hajamtoa. Kwanza nataka kukuambia mambo mawili makuu uyafahamu. Sheikh Ibn Uthaymeen hakumsoma Safarul Hawali kwenye vitabu vyake, kwa sababu alipoulizwa yeye akasema Safarul Hawali mwenyewe huyu hapa tumuulize. Akamuuliza yale mambo ambayo yanamfanya mtu awe khawarij. Safarul Hawali akayakataa, kwamba kama vile yeye hana katika maslaki yake ni maslaki yake kwamba anamkufurisha murtakib al-kabira. Safarul Hawali maswali yaliyoulizwa na Sheikh Ibn Uthaymeen yote ameyakataa. Mfano wewe usikie mtu fulani anatuhuma fulani kijana fulani tabia yake ni hii, ukamwita yeye mwenyewe pengine mbele za watu au mbele ya baadhi ya watu wako hapo, au wewe na yeye, bwana, yasemekana wewe una hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema hapana. Ah, basi kama ndio hivyo, wewe ni mtu mzuri, haina shida. Hii haiwezi kuwa ni tazkia mutlaka, kwa sababu kama ikiwa wewe huna mambo hayo, wewe si katika khawarij. Kwa hiyo alipo Sheikh Ibn Uthaymeen akawa amezungumza maneno haya na kuma anamdhania khair, na hiyo ndio asli. Sasa mimi ninachokuomba Salim Abdurrahim Barahiani, ufanye moja mambo mawili. Jambo la kwanza katika mambo hayo mawili, usome kitabu cha mtu mmoja akiitwa Abdul Malik Ramadhan. Sheikh kidogo amepata na matatizo katika manhaji yake baadaye, lakini hapo kabla alipokuwa katika njia ya sawasawa, huyu bwana ameandika kitabu chaitwa Kadhibatun Harakiya. Hichi kitabu hebu kitafute, na hata kipo pia katika mitandao, kisome hiki kitabu uone namna hawa alhizbiyun alharakiyun walipokuwa na urongo. Akamfedhesha Safarul Hawali kwamba yale yote aliyokataa anayo, ameyakataa tu mbele ya Sheikh bin Uthaymeen, na Sheikh bin Uthaymeen akamzaki kama ilivyokuwa dhahiri yake, lakini yale yote aliyoyataja anayo. Na pia jambo jingine la pili, soma kitabu kinachoitwa Dhahiratul Irja cha huyo Safarul Hawali. Safarul Hawali anamtuhumu Sheikh Al-Albani, au anazungumza wazi kwamba Sheikh Al-Albani ni katika Murji'a. Safarul Hawali ni katika Murji'a. Yani Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ni katika Murji'a. Yeye anamtuhumu hivyo Sheikh Al-Albani katika kitabu chake hicho Safarul Hawali, anamtuhumu Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Sasa katika vitu ambavyo nataka uvisome, hebu isome tazkia au fatawa za Sheikh Ibn Uthaymeen kuhusu mtu anayemuita kwamba Sheikh Al-Albani ni Murji'a. Usome fatwa hiyo upate faida. Lakini mimi nakumbuka nilipoandika katika makala yangu Kilabu Nar, wakati nikiwajibu wakina Aboud Rogo miaka ile walipomtuhumu Sheikh Al-Albani kwamba ni Murji'a kwa kutegemea maneno ya Safar al-Hawali, Mbele pale katika ile makala nikaandika fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliposema man rama al-albaniya bil irja'i faqad akhta, imma la ya'rifu al-albaniya wa imma la ya'rifu al-irja'. Mwenye kumtuhumu Sheikh al-Albani kuwa ni murjia atakuwa amekosea, ima kwa kuwa hamjui ni nani Albani au kwa kuwa hajui ni nini irja. Akaendelea kisha akasema Al-Albani rahimahullah alimun muhaddithun faqih. Albani rahimahullah ta'ala ni mtu muhaddith, ni mtu faqih, mwanachuoni muhaddith faqih. Wa in kana muhaddithan aqwa minhu faqiha, japokuwa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ni faqihi aliyekuwa madhubuti zaidi katika upande muhaddith, kuwa yeye ni muhaddith, jambo hilo lina nguvu zaidi kuliko kuwa yeye ni faqih. Kisha akasema wala a'lamu lahu kalaman yadullu ala al-irja, sijui kwake yeye maneno ambayo yanafahamisha kuhusu irja abadan. Sasa sikiliza, lakini alladhina yuriduna an yukaffiru an-nas, lakini alladhina yuriduna an yukaffiru an-nas yaquluna anhu wa an amthalihi innahum murji'a, wanasema hakika wale ambao wanakusudia kuwakufurisha watu wanamsemea au wanamsema Albani na mfano wake kwamba ni murji'a. Hawa ni watu ambao tabia yao kuwakufurisha watu. Je, hayo ni madhehebu ya nani? Vile vile wengineo kama kina Sheikh Dr. Nasir Al-Aqili wana maneno kama hayo. Sheikh Saad Al-Hussein katika kitabu chake Mujmal al-Masail, Mujmal Masail al-Imani al-Ilmiya, anasema wa amma tuhmatu al-irja التي قذفها الشيطان وأعوانه في طريق دعاة التوحيد والسنة وبخاصة الألباني وورثته وفقهم الله، فإنما يثيرها الحركيون والحزبيون الذين أخذوا عن سيد قطب رحمه الله أدنى فكره وهو تكفير المسلمين دولا وجماعات. Ama kuhusu tuhuma ya irja ambayo shetani na wasaidizi wake wameiweka katika njia ya walinganizi wa tauhidi na sunna, hasa Sheikh Al-Albani na warithi wake, Allah awape tawfiki. Tuhuma hiyo wanaitangaza wanaharakati na mahizbiyun. Sasa zingatia hizo tuhuma wanazoeneza ni wanaharakati na mahizbiyun ambao wanachukua kutoka kwa Sayyid Qutb fikra zake duni, nayo ni fikra ya kuwakufurisha Waislamu, dola na makundi ya watu na raia. Sasa mimi ndio kukuambia kuhusu huyu Safar al-Hawali, ameandika maneno makali mabaya katika kitabu chake Dhahiratul Irja, na kile alichofanya Sheikh bin Uthaymeen ni kutaka kujua kweli iko hivyo, akakataa. Lakini je, turudi kwenye vitabu vyake, iko hivyo? Ndiyo. Na huyu ni katika wafuasi wa Muhammad Sururi Zain al-Abidin, kama ulivyokuwa wewe Salim Abdurrahim Barahiyan. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ana maneno hasa anazungumzia kwamba as-sururiyatu kharijiyatun asriya, masururi watu wa al-Muntada al-Islami wa Muhammad Surur Zain al-Abidin, hawa ni makhawariji wa zama hizi. Sasa sijui wewe watokaje hapa. Kwa hiyo wewe jinasue na jibabadue katika yote haya, lakini ujue ya kwamba kile unachokizungumza kukinasibisha na mashekhe wa sunna kwamba mashekhe wameanzisha salafia jadida, hizbu salafi, hao mashekhe wanaosema hivyo tayari hao mashekhe wakubwa wamewatakasa na hilo. Na sisi hatusemi kwamba wao ni maasumu, hakuna aliyoingiza katika pote pote hata mmoja, ila wewe Salim Abdurrahim Barahiani na watu mfano wako, watu masururiyuna mfano wako, kila utakayemtaja atakuwa ni sururi mfano wako, ndio ambao wanafanya michezo hii michafu. Sasa bado unaendeleza urongo wako, na sisi tu pamoja na wewe katika kuukashifu na kuweka wazi uongo huu. Acha kusikiliza maneno ya kila wakala na porojo, sikiliza muhadhara, ujibu swali baada ya swali uliloulizwa. Kitabu chako ni kama kijarida cha udaku, rekebisha na utubu kwa Mola wako, urudi katika njia sawa sawa. Hadana Allah wa iyyakum, jazakumullahu khair. Mwanzoni mwa darasa yetu kuwa tutakuwa tunatenga muda kiasi cha dakika 5 mpaka dakika 10 kwa Kwa ajili ya kuondosha zile talbisat na kashfu shubuhat za alhizbiyin, watu wa Salim Abdurrahim Barahiani na genge lake. Baada ya muhadhara tuliofanya katika Masjid al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala pale Makorora Mti Mkavu, alhamdulillah watu wametuelewa ni kitu gani tumekisimamia sisi, lakini tulijua tu wazi kabisa kwamba hawa ndugu kwa tabia zao walivyo si watu wa kukubali kwamba kufuata haki, kwa sababu tumewajaribu wao kwa muda mrefu. Alajnahum ashadda mualaja bizamanin madid, sisi tumesuguana nao kwa muda mrefu sana, lakini pamoja na matukio yote Allah anawapa na kuonyesha kwamba kile walichosimamia ni batil, hawarudi nyuma, wanaendeleza uadui wao. Tulipoona kwamba jambo lao lishabainika kwa watu, sisi tukaachana nao, ikawa hatuwasemi tena katika durusi, ila kitokea munasaba fulani hivi tunaendelea na darasa zetu na kuelimisha watu. Watu washafahamu kwamba huyu mtu hataki dini, hakusimama katika dawa, ni mtu wa kuchunga maslaha, anachokiangalia yeye ni jamul amwal, kukusanya mali na mambo mengineyo ya kilimwengu. Tukawa tumeliacha jambo lake, tukiwazungumzia tuwazungumzia mahizbi wengine. Sasa mpaka alipokuja kutoa hiki kitabu, ina maana alikuwa anatafuta uchokozi. Kuna mambo ambayo yalizungumzwa huko nyuma, kuna watu walikuwa bado ni wadogo hawajui chochote, na wengine bado hawajaingia katika misimamo ya dini, pengine wengine la yafahamuna alkhitab kwa sababu ya umri au maarifa yao au kuwa wako mbali na jambo la dini, lakini amekufanya uchokozi ili hao wengine nao waje wajue. Hata wale watoto wadogo sasa ambao sasa hivi wafahamu wakajua, la, kumbe ilitokea hivi. Kwa kitabu kile kimeamsha mambo mengine mapya, amerudisha mambo tena upya. Sasa baada ya kuzungumza, sijui wao walitarajia tutazungumzaje, kwa sababu sisi na wao mazungumzo yetu yanafahamika tangu hapo mwanzo, namna tunavyozungumza sisi na wao. Sasa sijui walitarajia sisi tutazungumzaje, ikiwa kitabu kimekuja katika sura ile, na si kitabu tu. Salim Abdurrahim Barahiani kila anapopata wasaa wa kuzungumza na watu, amefanya semina ya kina mama, amezungumza akatusema vibaya, akatoa na makala kwenye redio yake huko, huulizwa vipi hawa masalafi yafaa kuswali nyuma yao, hawa masalafi uchwara, hawa sijui hivi. Yani kazi yake ni kutukashifu sisi. Sasa sijui alitarajia sisi tumjibu vipi. Kwa hiyo tukazungumza kwa lugha ambayo inanasibiana na yeye alivyo, tukazungumza kwa mujibu wa yeye alivyo na namna anavyosema na anavyoandika. Jana baada ya kutoka kwenye muhadhara tukapata audio yake ametoa akizungumzia. Mimi nimeshamjibu alhamdulillah. Wanaotaka kujua kitu gani kimezungumzwa watarejea katika audio hiyo. Ziko audio kama tano hivi, vipande kama tano, vitano au sita. Naam. Sasa baada ya pale tena leo asubuhi nikawa nimepata maneno ya naibu mudiri wa Ansari Muslim Youth Center Bwana Ali Nasoro Kisogo. Huyu bwana huyu muda mrefu yuko kimya tu, maana yuko huko Mahadi Imam Shafi na amepewa umudiri pale na unaibu mudiri na Salim Barahiani. Sasa nasikia akaingiza vijineno pale, lakini pikae kwa bango lile. Aliporusha ile audio yake, makta yake ya sauti ambayo ndio anayazungumza haya aliyotaka kuyazungumza, mara akafuta ile audio, sauti ikatoweka pale, lakini kabaki bango tu. Tukatumia lile bango. Lile bango linasema hivi: rududi, kwa sababu baadhi yaliyomo rududi zao zimejaa ufitinishaji, yani rududi zetu sisi, upotoshaji, Hawajibu hoja kielimu, bali kuingilia mambo binafsi ya mtu na familia yake. Rududi aina hii ni za kupuuzwa. Kwa sasa, sikizeni Kisogo anavyosema, kwa sasa haki ishaonekana na batili ishaonekana. Anaendelea, umma unaharibiwa na wanaoharibu wanaonekana kama wamebeba nembo ya Uislamu kwa nje, ili hali yaliyomo ndani ya mioyo yao ni makubwa. Mpaka hapo. Sasa mimi nataka kumwambia huyu Ali Kisogo huyu, hebu tulia, tulia. Kama una majibu ya kielimu, fanya utafiti wako, angalia muhadhara, sikiliza muhadhara, lete hoja. Kwa mfano, ukisema hakuna hoja za kielimu, shekhe wako Salim Abdurrahim Barahiani anadai kwamba Sheikh Muhammad Amani Aljami na Sheikh Rabi bin Hadi Al-Madkhali ndio walioanzisha pote hili potofu. Swali, mtu alianzisha upotevu atakuwa na uongofu? Tena anadai pia Barahiani kwenye kitabu chake kwamba wanajinasibisha katika usalafi kwa uongo, kwa maana si masalafi. Anajinasibisha katika usalafi kwa uongo, atakuwa ni salafi? Si salafi. Sasa haya ni shekhe wako ameyadai. Swali ambalo tulimekuja nalo sisi tunawauliza nyinyi, je, ndivyo walivyosema mashekhe? Al-Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Al-Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, Al-Sheikh Salih bin Fawzan bin Abdullah Al-Fawzan, Al-Sheikh Abdul Muhsin bin Hamad bin Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri, ndivyo wanavyosema. Tumeona kwamba mashekhe wote wanasema kwamba hawa itikadi yao ni sahihi kabisa, bali manhaji yao ni qawim, na hakuna kundi linaloitwa Jamia. Amesema haya Sheikh Ibn Baz na tumenukuu kauli hizo. Kadhalika tumesema hayo tukanukuu kauli ya Al-Fauzan rahmatullahi ala al-mauta minhum wa hafidha Allahu al-ahya. Haya tumeyanukuu sisi. Je, sio hoja ya kielimu? Sasa ulitaka hoja gani wewe Ali Kisogo? Haijibu hii. Na Sheikh Ibn Baz anaeleza wazi, walakin du'atul batil alladhina yasiduna fil ma'i al-akir, awaita nyinyi kuwa ni du'atul batil ambao mnawasemea uongo hawa mashekhe, du'atul batil. Sasa hebu jibuni hoja hizi. Alafu jambo jingine, unaposema kwamba sisi tumzungumzia mtu binafsi kwa sababu tumemtaja kwamba amekula pesa za watu, amechukua milioni 200 na huko ashachukua milioni 41. Wewe ulitarajia nini unaposema shekhe wako aliposema kwamba sisi tutapora misikiti, kwamba wamepora msikiti wa Moshi na madarasa na msikiti wa Pongwe? Sasa tutakatueleza Waislamu msikiti umeporwa vipi? Mimi naomba kwamba wewe Kisogo jibu swali hili kwa niaba yake, ajibu naibu mudiri, kwa sababu mudiri hawezi jibu hili. Ni miaka 10 na inakwenda sasa hivi hana majibu katika hili. Hebu tujibie wewe sasa, badala ya kuleta propaganda na maneno ya kipuzi kama haya. Wewe Ali Kisogo, si unasoma Jamia Islamia wewe? Jibu kwamba je, msikiti wa Moshi waliojenga na kutoa pesa, je, Barahiani hakupewa milioni 41 kutoka Moshi? Makala ya watu wa Moshi ipo na wameonyesha account number walioingiza pesa hizo mwaka 2005. Mbona ujibu hilo? Wachilia mbali hizo pesa walizopewa, akasingizia kwamba kampa mtu yule, mtu ambaye yeye kamsingizia nimekupa wewe. Palikuwa na watu wengine ni mashahidi walikuwepo. Sasa mkitaka ushahidi wa watu wanne, jambo hili nataka ushahidi wa watu wawili tu, lakini mkitaka ushahidi wa watu wanne tutawaleta.
Lakini pia Barahiani awe yuko tayari kufanya mubahala na yule mtu alimsingizia urongo kwamba amempa milioni 200. Afanye mubahala, waombe adhabu ya Allah imshukie mtu kadhab. Na alikuwepo jana katika muhadhara. Sasa mnapotuambia sisi twapora misikiti, mwatarajia tuwajibu nini? Kwamba kweli, lakini sasa hatuna mahali pa kukaa na hivi. Acha ujinga bwana Ali. Wewe ni mtu umesoma, usiwe kama wale wengine ambao hawakusoma wapelekwa tu na yule mtu kimaslaha. Kuna watu wamekaa wanachunga maslaha. Sasa usiwe wewe ni mmoja wao. Wewe umesoma, wewe talibu ilmu. Sasa kuzungumza maneno kama haya kipuuzi hatutaweza kukuachia sisi. Kadhalika nataka kumwambia wewe ulitarajia nini Ali Kisogo pale ulipoona shekhe wako anatukana wanawachuoni wetu na wanawazuoni wetu ahli sunnah wal jamaa? Ulitarajia kitu gani? Huyo Barahiani ni mkubwa sana na ana thamani zaidi kuliko hawa wakina Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali. Twazungumza masala ya watu kufanya an-naqdu al-banna na watu kufanya intikadi katika masaili fulani au njia fulani na kukosolewa mtu fulani, mambo ya kawaida katika ilmu. Zungumza kwa ilmu, lakini kumuingiza mtu na kumnasibisha mtu na dhalala na upotovu alafu kaliona ni suala hayyin. Nadhani nyinyi kwenu mshazoea kuingia katika upotevu. Sasa mimi nimemzungumza kidogo tu, Barahiani ni kwamba vile alivyozungumza Sheikh Muhammad Aman Jan kidogo tu. Mbona wewe waona jambo kubwa kabisa ukitolewa katika daira ya salafia na ukaingizwa katika hizbia, wataka kujiua, wataka kuua watu? Waona jambo kubwa, waenda huku na kule, wataka kuwazuia watu kwa sababu ya wanachama. Kwa hiyo kuweni na ukweli, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sitakutarajia kwamba wewe pengine labda una afadhali afadhali waelewa elewa hivi, kumbe naye akili yako kama Barahiani, ana akili kama ya Barahiani huyu. Lakini haya yote ni kwa sababu manjalasa janas, yule anayekaa na watu basi anakuwa kama wao na yeye. Ndivyo ilivyo kimaumbile. Jambo jingine anasema kwamba ni rududi zile zimejaa ufitinishaji. Je, ule ufitinishaji aliofanya Barahiani kuandika mabarua huko kwenye majeshi la polisi kwamba hawa hivi, sisi tumeitwa mara ngapi kuhojiwa kwa sababu barua za Barahiani? Sio kwa maana kwenda mahakamani, anatufitinisha na jeshi la polisi. Mara ngapi tumeitwa sisi? Mimi nimekwenda kuhojiwa zaidi ya masaa 9 kwa sababu barua ya Barahiani, huyu hapa hivi, kwa kuonyesha, si kwamba nimesingiziwa, namsingizia kwamba hili ni kundi, huyu kaenda kutoka kusoma Yemen, kuna hivi na hivi. Fatan. Sasa sisi kusema kwamba Barahiani mtu wake, mwalimu wake wa Kifaransa, alikuwa akimsomesha Kifaransa ni khariji, kwani ni uongo? Wewe Ali Kisogo wewe hujui? Kwani kuwa kuna walimu wangapi hapo Mahadi Imam Shafi wamekamatwa kwa sababu ya tuhuma za kigaidi? Wewe hujui? Sasa ufitinishaji upi? Kwani kuna siri kwamba labda kuna jambo la siri hilo au jambo la bahari pale, kuwa yeye ni khariji na yuko pale Darul Aitam miaka na miaka, wewe hujui? Sasa ufitinishaji upi unaozungumza wewe Ali Kisogo? Acha kukimbilia maslaha ukajipendekeza kwa Barahiani, hayatakusaidia kitu Barahiani. Kadhalika eti anasema lakini umma sasa haki imeshaonekana na batili imeshaonekana. Ndiyo, haki imeonekana na batili imeonekana. Hapa alikuwa anataka kusemaje? Kwa maana kwamba watu wamejua haki, wamewafuata nyinyi, sasa wako pamoja na nyinyi. Nyinyi si mko Barahiani kwa maslahi. Lau kama ingekuwa si yale maslahi yapo pale mashule manini, watu wote wangemkimbia. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Waumini wa kweli wako namna hiyo, lakini wale kwa sababu kuna maslaha. Raaitu an-nasa qad malu ila alladhi indahu malu. Hiyo ndio kawaida ya watu. Watu huwa wanamili kwa yule mwenye mali, pale pana kipato. Wewe ukipata nafasi utapiga dharba pale, zako ushapiga dharba nyingi tu. Sasa wewe jitingike mbele mbele tu. Kadhalika anasema kwamba Haki ishaonekana, sawa, au umma unaharibiwa. Sasa kuna kuharibiwa zaidi kuliko kuwatia watu katika fikra za takfiri, na nyinyi mnazo fikra hizo, mmekaa hamwasomeshi watu au awamu, maawamu wenu nyinyi, hata sina namna ya kuwazungumza, ni maawamu wa kupindukia. Mtu alipokuja huko toka alipotoka, kama hakujua kusoma Qur'ani, hawezi jua kwa sababu yuko Ansari hata siku moja, atabaki hivyo hivyo. Yeye ni kazi yake ni kushabikia tu, ndivyo walivyo. Sasa mna kheri ipi kwa Waislamu nyinyi? Lakini wazungumza kwa sababu kwa mujibu wa upeo wako, huo ndio upeo wako umefikia hapo. Alafu hii kusema kwamba kama vile umebeba nembo ya Uislamu kwa nje, ili hali iliyomo ndani ya mioyo yao ni makubwa zaidi, ni makubwa yapi unayojua wewe? Unajua ghaibu. Alafu hivi ukisema kwamba watu washaelewa, wawaambia watu wa wapi? Watu wa Tanga. Watu wa Tanga ndio wameelewa. Watakiwa ujitathmini Ali. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Tanga wanawajua vizuri sana nyinyi. Sikusudii maadui tu wengine wa kawaida, wale watu wa kawaida tu. Hakuna mtu wa Tanga atakayedanganywa na nyinyi. Kwa hiyo usitake kusema kwamba watu wamejua. Alhamdulillah, dawa salafia yasikika, yaeleweka, duati wake wanasikika, wanaeleweka. Nyinyi endeleeni hivyo hivyo, jadida jadida, mtabaki hapo hapo. Kwa hiyo leteni hoja za msingi, wanaojibu wajibu yale maswali niliyouliza. Hatutaki maneno maneno sisi. Kwa hiyo insha Allah dakika hizi 15 zitakuwa zimetosha. Sisi kila baada ya darsa kama kuna shubha yoyote, lakini si kila mtu atajibiwa. Mtu sijakatia kimbele mbele kaona kwamba atajibiwa yeye. Mimi sitamjibu kila mtu, nitachagua watu wa kuwajibu, au wengine watajibiwa na watu wengine. Kwa hiyo tutawajibu kila baada ya darasa. Hawezi kutupotezea wakati wetu watu hao. Subhanaka.